E bana, fresh fire leo tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, nikiwa na afya njema tele, nipo jiji la Mwanza.
Ya kaskazini huku nyanda za juu inaendelea vizuri.
Namshukuru Mwenyezi Mungu tangu nitoke Dar es Salaam tarehe 9 tukaenda Singida, tumetoka Singida tukaenda Arusha, Arusha tumekuja Mwanza. Namshukuru Mwenyezi Mungu, safari yetu imekaa vizuri. Kama ulivyonikuta ndugu yako, nimetaradadi, niko vizuri. Niko vizuri kwa kweli bro.
Umemisi mipasi mingi mingi mwana Arusha hujaiona.
Bwana hali ya hewa, unajua kila jambo linapangwa na Mungu. Hata hapa Mwanza ile mvua jana usiku nikaona hey, imekuwaje? Lakini leo nashangaa bwana, Mungu bwana ndio ajuaye kesho yetu. Kuna jua moja zuri sana la kusababisha hata ile mipasi yangu ile niione bro.
Tani ni kama mambo yameanza kumpalia hivi. Wanasema furaha ya panzi vita.
Bana, unajua kila zama na zama zake. Maandiko yanatimia, hata ukienda Danieli 5 na kuendelea, Nebukadneza mwanae Belshaza yalitokea hadi kiganja kinaandika baada ya kuchukua vyombo vile vya Waisraeli kwamba vitakiwa visitumike, akatumia ule mtoto Belshaza, yakawa yale yale, kiganja kikawa kimeandika menemene tekeli na peresi, ufalume wako umepotea, wamechukua Waajemi na sasa mimi kama naiona ufalume wako umepotea, wanachukua Simba na lamba lamba. Umesema wewe. Kwa hiyo waliote bwana, tuko kwenye mbio za ubingwa. Ili uwe bingwa mwenzako apoteze, apoteane. Bro, tumemisi kombe miaka 4. Na kisa cha kumisi miaka 4 tumeona quality tu kwa wachezaji wetu tunaeletewa ilikuwa sio rafiki sana, ndio maana mwaka robo zikawa nyingi zikawa nyingi, lakini pamoja na hivyo mwaka robo wao miaka 4, nafikiri mwenyewe umeona asilimia kubwa katika miaka 4 Rose Muhando alikuwa anahusika sana. Rose Muhando alikuwa man of the match kwa upande wao. Na kadri siku zinavyokwenda Mungu anaonyesha malipo yanakuwa hapa hapa duniani. Ikaenda hapa juzi kati wenzetu wakawa wao sasa sio tena timu ya mpira, wakawa wao sasa wakawa kama taasisi, yani wakawa kama wao ni bodi ya ligi. Sisi hatujui maskini ya Mungu, tukaanza kuwasikia wao sasa. Baada ya kutoka wao mashindano ya kimataifa wakiwa Zanzibar, wakasema mechi yao na sisi itakuwa ambao tena kwangu mimi tena ikawa sio Guantanamo, ikawa Dodoma tena kule Nzuguni Arena Lounge. Picha ndo likaanzia hapo. Bro, kadri siku zinavyokwenda ujue football iko hadharani. Sisi Mungu ametusaidia ili dirisha dogo tumepata quality yenyewe ya wachezaji. Hilo wenzetu hilo walikuwa walishajisahau. Na ndio maana kwa nini nilisema wao wakawa kama bodi ya ligi. Baada ya ile Zanzibar wakasema mechi itakuwa Zanzibar, ile ya Dodoma wakasema mechi Dodoma, wakati Prison washatangulia wao wakawa wanajua mechi itakuwa wapi. Sasa nashangaa sasa hivi wao wakiwa kama wao ndio bodi ya ligi, yani walikuwa na kopi wao kama bodi ya ligi, wamekuwa wao sasa wanaanza tena kuwalaumu bodi ya ligi. Mimi natoa shauri, walitumia nguvu kubwa sana kuisema bodi ya ligi kipindi kile, mpaka baadhi ya kina Kidao kina nane wakawa wametoka, kina Almas Kasongo, maskini ya Mungu Almas Kasongo, mimi sikuona hata makosa yake. Kidao sikuona hata kosa lake, na Kidao na Almas Kasongo ndio chanzo kwa kupitia wale Skaria kuboresha mpira wetu hadi umekuwa na thamani. Imekuwa wachezaji wengi wa kigeni wanataka waje waonyeshe football hapa Tanzania. Hii Tanzania imekuwa kama njia ya kwenda, yani unaweza kusema kama Ukonga ile njia ya airport, yani kwenda Mamtoni. Kama imekuwa kama Terminal 3, yani uondoke. Kwa hiyo wachezaji wengi wa ligi yetu ukiangalia quality waliokuwa nayo sio ya kuibeza sana. Ndio maana sisi Simba Sports ilikuwa mechi nyingi tukicheza za ligi inakuwa gandukeke gandukaka, bandika bandua. Tunatumia nguvu kubwa sana kupata matokeo. Sasa wao ikawa kama hawatumii nguvu kubwa sana kupata matokeo. Sasa ndio hii inachowaumiza wao, hawajui wanapotea wapi, wanakwenda wapi. Wawe wa kweli, wawe wa kweli, wasiwafiche watu wao.
Sema ukweli.
Upande wao, upande wa timu yao. Mimi wapo rafiki zangu wakubwa, kwa mfano kama Baba Aziza, mimi rafiki yangu kweli. Matukio kama haya anaumia. Lakini yeye ni mtu wa football Baba Aziza. Wewe unamjua tu mheshimiwa wa utumishi Waziri Ridhiwani Kikwete. Mimi sio bangu, ni mtu wa football. Yule jole ni mtu wa football. Aliniambia Dirisha dogo hili mimi mbona sielewelewi?
Lakini kaja Okelo hapo
Tumeona wakati wale wanamsajili Okelo, unajua sisi Simba Sports natoa siri ambazo sikutaka kukwambia. Ukimtaka wewe forward, tuna scout ya mabeki inawafuata mabeki ambao tulikuwa nayo. Kwa mfano unajua Okelo tulimfuata huyo, mimi nimemuita Osman Bey. Nani Tule huyu beki wetu huyo. Ismail Tule. Tulimuuliza Ismail Tule, tukamuuliza na Lushaina South Africa, Masanda Waina wewe. Yule vipi ukimwangalia, akapelekewa ile mikanda akaangaliwa, mwacheni aje, hana uwezo
kawaida.
wa kawaida sana. Ndio kama pale anaposema semaji yetu kwamba yule Nankane
Lakini
Nkane ana quality ya juu kuliko yule.
mdharau kwa sababu abuza.
Ndio maana yake. Na kwa vile hajui kuongea Kiingereza, labda maskini ya Mungu anaongea labda Kisukuma. Kwa hiyo wale walichofeli watani ni kwenye dirisha. Na hapo sasa kwa nini majeraha yanakuwa mengi? Unajua mchezo wa mpira hamna anayependa mchezaji awe majeraha. Majeraha yanakwenda ile kila siku unatumika, unatumika, yani timu yako bro, timu yao imekuwa kauka nkuvae.
Haibadiliki.
Umevaa leo, kesho wewe unaifua. Paka nguo inaendana na ngozi, inafanana na ngozi.
Kika milio ratiba ngumu.
Ukiwa na quality, uone ratiba ngumu. Sisi si wale wale. Hivyo kuna timu ambayo imepata ratiba ngumu kama Mashujaa. Bro, Mashujaa wamepambana kwelikweli, lakini ndio unaona mpaka leo wako vizuri tu Mashujaa. Unalalamika wapi? Ndio ligi na ndio ligi yetu, na miundombinu mwenyewe nafikiri unaiona jinsi ya usafiri. Miaka yote mbona alikuwa semi ratiba ngumu? Au ndio sasa hivi tayari shughuli shamba tana mvua sana, watu wanakula wema wema. Bro, watulie kama namba moja. Ubingwa tunautaka. Wana Simba ikishafika mwezi wa 4 hapa katikati hapa waanze kunyoa nywele za kwa pani.
Ili mradi tu watu wenyewe kwa.
Tunyanyue tuna mnalo bro.
Sasa ile alama moja iliyobaki ni kwamba yani mnataka mkutano wenyewe au unaona dalili za kuangusha tena? Japo leo hujacheza viporo vyako PASI MILIONI.
Kaka, tuna timing, tuna wachezaji wa kujua kula kipolo hichi ule na ndimu au ule na chumvi au kile na pilipili kwa quality tuliokuwa nayo sisi sasa hivi. Kwa hiyo haya mengine tumwachie Mungu. Hakuna anayependa kuwa na majeruhi wachezaji wake. Sisi tulikuwa nayo wachezaji wetu wengi majeruhi, lakini tunaona watarudi mdogo mdogo, wakati wale wanarudi Goma na recover. Selemani Mwalimu naona anavyokwenda. Yule mimi nimempa jina la Heze yule wa Arsenal. Vinywele vyake, afu kiangalia vitu vyake. Heze wa Arsenal. Kadi zile ziliasili ya kucheza, lakini mbele ya safari atacheza. Na kingine tunachowaambia wana Simba zangu, dua na sala ndio kitu cha muhimu sana. Ukimweka Mungu mbele anakupa matokeo mazuri. Ndio maana yake kakaangu.
Tumalize na hii leo zidi ya Pamba sasa. Kwa sababu jana ni kama nyie mmeshangilia hivi, nao leo wanasubiri kuona kitu gani kitatokea hapa Mogo.
Na Pamba mechi haitakuwa nyepesi, mechi itakuwa tough, mechi nzito, lakini kwa quality niliokuwa nayo wachezaji wangu na imani tutaenda kupata matokeo. Na imani kwa quality niliokuwa nayo tutakwenda kupiga pira Sato, pasi Sangala.
Basi sana.
Kwa hiyo mimi na uhakika kwa quality niliokuwa nayo wachezaji wangu, uwezo wao, sababu ukiangalia kikosi changu, ukija ukimwangalia yule Luemba, Ribas Oge, ukija ukimwangalia, ukiangalia ule ukuta pale nyuma, ukija kumwangalia hata Chama, I say hivi vitu ukija ukiviweka namna hii aula, I say yani kama wale kama unawachukua ukiweka hii inakuwa kama kuna bomu fulani kama umeliandaa ambalo kana kwamba hakuna atakayebaki salama.
Basi basi bwana, usimalize maneno.
Au ukimbeba chizi lazima uchafuke.
Basi natosha kaka.
Pamoja pamoja.
Haya.